Mimi naitwa Thomas Munisi, ni makamu mwenyekiti taifa wa chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania. Kwanza kabisa nimewaita hapa kwa sababu ya mambo ya upotoshaji ambayo yanapitishwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na biashara ambayo mfanyabiashara mchimbaji mdogo alifanya jana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nilikuwa ninapitia kwenye mitandao ya kijamii, nimekuta kuna chuki inasambazwa kuhusiana na swala la bei aliyopewa ule mchimbaji mdogo wa madini jana katika eneo la Mirerani, na ninasimama hapa kama kiongozi mkuu na msemaji wa wafanyabiashara wa madini Tanzania. Na sisi jana tulipata fursa ya serikali kwamba tulialikwa kwenda kushuhudia makabidhiano ya yale madini makubwa ya kilo 15 kati ya serikali na mchimbaji mdogo. Tulialikwa pale, tulipata hiyo neema, na napenda nitumie nafasi hii kwamba kama kiongozi wa wafanyabiashara wa madini Tanzania, kwa maana ya kwamba hii heshima tulipewa na wafanyabiashara wenzetu. Moja kabisa ni kwa ajili ya kwanza kuwasemea wafanyabiashara wa madini Tanzania, lakini pia kuwasemea pia wachimbaji wa madini Tanzania, lakini pia kuisaidia serikali pamoja na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika sekta ya madini, kwa sababu pia tunauelewa na tunatumia uelewa huu kufanya hayo mambo, kwa maana ya kuwasemea wachimbaji, kuwasemea wafanyabiashara, lakini pia kuwasaidia kulisaidia serikali yetu, lakini pia na kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia na kushauri. Kwa hiyo ninavyoona kwamba mambo ya upotoshaji yanapita, itakuwa ni dhambi kama nikikaa kimya, maana pia ndo maana jana tulialikwa pale kushuhudia yale mambo yaliyokuwa yanafanyika pale. Kwa hiyo kuna article moja imeandikwa na mwanasiasa kwenye ukurasa wa kijamii ambao sio vyema sana kutaja jina lake, lakini niseme tu kwamba ameandika kwamba pesa iliyolipwa kwa madini ya Tanzanite kilo 9 na kilo 5, kwa maana ya jumla kilo 15 iliyoungana ni pesa kidogo sana. Kelele za mbwembwe zitapita sifa kwa wasioelewa. Haya madini ya ukubwa huu kwa biashara ya kimkakati auction yanaweza kulipwa pesa mara 10 ya hizi. Mimi nataka niseme kwamba huu ni upotoshaji mkubwa na ni chuki inasambazwa dhidi ya serikali na wachimbaji wadogo pamoja na wafanyabiashara. Ninaomba nitoe tamko hili. Sisi kwenye hii biashara tumebobea. Tumefanya hii biashara zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tunaelewa masuala ya madini, uchimbaji pamoja na biashara yake. Kwa hiyo lile jiwe la yale madini ya jana tulipopata fursa ya kualikwa pale, pia tulipata nafasi ya kukagua vizuri. Tulikagua clarity yake, tulikagua uzito, tulikagua rangi yake, na thamani ya madini inajulikana kutokana na clarity, kutokana na uzito pamoja na rangi yake. Kwa hiyo hata mimi kwa uzoefu nilionao na uelewa nilionao katika madini, niliweza kuthaminisha ile bei ambayo serikali ilitoa kwa ule mfanyabiashara wa madini. Ninaweza kusema katika kipindi hiki ambacho tuko katika mpito wa ugonjwa wa corona, ile bei iliyotolewa na serikali ni bei kubwa sana. Yaani ni bei ambayo imevunja rekodi kwa kipindi hiki. Kwa maana ya kwamba thamani niliyothaminisha mimi kwa uelewa na utaalamu nilionao, inawezekana serikali imelipa bei mara mbili ya thamani ya lile jiwe. Maana yake ni kwamba yule mchimbaji angeruhusiwa aje kuuza lile jiwe mtaani, hasingepata thamani kama ile thamani aliyopewa na serikali. Amepewa thamani kubwa ambayo kwa fedha aliyopewa yeye ni fedha nyingi ambayo inaweza kusaidia uchumi wa taifa, inaweza kusaidia uchumi katika uchimbaji, lakini pia inaweza kusaidia uchumi katika biashara ya madini. Na ninafikiri kwamba katika kiwango kile hata biashara, hata kama angefanya biashara Katika soko la ndani au soko la nje, ile pesa asingeweza kulipwa kwa mara moja, kwa jinsi tunavyojua hali ya kibiashara sasa hivi ilivyo duniani. Angeweza kulipwa kwa installment na ikachukua muda mrefu sana kulipwa hizo fedha. Kwa hiyo ninaomba Watanzania na dunia kwa ujumla ipuuze upotoshaji unaosambazwa na wanasiasa, na niwaombe sana wanasiasa wa nchi hii wasitumie lile tukio la jana kisiasa. Lile tukio la jana lililofanywa na Mheshimiwa Rais ni tukio kubwa na tukio zuri na ni tukio ambalo linaleta tija katika uchimbaji. Na hivi ninavyoongea tumepokea simu mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Lakini pia tumekutana na wachimbaji wa madini nchi nzima, wamewasiliana na sisi, wanapongeza kile kitendo cha jana na kina encourage wachimbaji wadogo wa ndani ya nchi kwenda kuwekeza katika machimbo yetu nchini, kwa maana ya kwamba kitendo kile kilichofanywa na Mheshimiwa Rais kununua yale madini, sio tu kwamba serikali imenunua kama biashara, lakini ni moja ya motisha kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo watu wamepata mori sasa hivi, wanataka kwenda kuwekeza katika uchimbaji, na hii itaenda kuliinua taifa letu. Na nichukue pia nafasi hii nimpongeze sana yule ndugu yetu Kuryanga Laizer ambaye aliamua kuonyesha uzalendo wa hali ya juu kwa taifa lake. Na niseme tu kwamba sio kwamba tu yale madini aliyoyapata yule Mmasai, sio kwamba tu imekuwa ni heshima kwake na kwa familia yake. Ile imekuwa heshima kwa Tanzania, imekuwa heshima kwa wachimbaji wadogo, lakini imekuwa heshima kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa maana yake tumethibitisha pasipo mashaka kwamba sisi wa Tanzania tulikuwa tumedhulumiwa kwa muda mrefu, tulikuwa tumeonewa kwa muda mrefu, lakini Mheshimiwa Rais amekuja na spirit, amekuja na maono kwamba Watanzania, akatuaminisha kwamba tunaweza, akatutia moyo, akatushauri, akatuelekeza, na si kwa spiriti ile ile kupitia Umasai tumethibitisha kwamba Mheshimiwa Rais hajakosea kusimamia madini ya nchi hii. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba tu tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kama viongozi wa wafanyabiashara wa madini Tanzania tunasema Mheshimiwa Rais umefanya jambo lizuri, tunakupongeza mno kwa hatua uliochukua jana. Tunaomba Watanzania wote wawapuuzie wanasiasa ambao wanalichukulia hili jambo kisiasa. Sisi tukienda katika taratibu za kiuchumi tunaliona kwamba ni jambo kubwa ambalo linaenda kutuinua na linaenda kutupa ujasiri katika biashara na katika uchimbaji. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza. Endelea kutusaidia sisi wanyonge wa nchi hii. Serikali zilizopita, lakini pia hata wanasiasa wengine ambao walikuwa wanaungana na wanyonyaji wa nchi hii, mabepari na mabeberu, walikuwa wanawapigia kifua, hasa wakati ambapo Mheshimiwa Rais uliamua kuingiza mguu kimkakati katika sekta ya madini. Tuliwasikia wakipiga kelele, wengine walikuwa wanakuambia sijui ule mchango uliokamatwa wa makinikia achia, sijui tutashtakiwa, sijui tutafanya nini. Lakini tumeona msimamo wako uliposimama na Mungu na ukasimama na miguu miwili. Badala ya sisi kwenda kushtakiwa, wale uliozuia yale makinikia wamerudi, na tumeona mabilioni ya pesa zaidi ya bilioni 500 na ushe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumelipwa, na hizo fedha zitaenda kusaidia ndugu zetu kule vijijini, zikapeleke madawa, zikatengeneze barabara, zikalipe walimu, zikalipia wanafunzi bure kama unavyofanya katika serikali yako tukufu. Na ndio maana mi katika maandiko yangu yote ningetamani sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli uwe mfalme wa nchi hii, usiingie tena katika mchakato wa kuchaguliwa, maana we mwenyewe unatosha kuwa mfalme wa nchi hii, maana umewafanyia Watanzania mambo mazuri. Na Mheshimiwa Rais umekuja na spirit, umekuja na maono kwamba madini ya nchi hii yawanufaishe Watanzania, na tumeona Laizer amethibitisha jana kwamba madini haya yatatunufaisha, maana bilioni 8 na ushe zikizagaa hapa nchini kwenye sekta ya madini zinaenda kutuinua sana kiuchumi. Lakini sio hivyo tu, Tuliona makampuni makubwa yamepita katika mchakato wa uchimbaji, hasa katika kitalu C 95 yamepita makampuni pale yamechimba, lakini hatujawahi kushuhudia jiwe kubwa namna hii limewekwa katika uwazi wa namna hii. Maana yake ni kwamba hizo fedha zinapopatikana sio kwa ajili tu ya serikali, lakini ni kwa ajili ya kuleta maendeleo yetu, kwa maana ya kwamba ule uwazi uliofanyika jana ni uwazi ambao hujawahi kufanyika miaka yote, na kile kitalu D kilichotoa lile jiwe ni kitalu cha wachimbaji wadogo, lakini tunaamini kabisa kitalu C kina madini makubwa zaidi kuliko kitalu B. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunaendelea kukutia moyo, tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu, endelea kuwa mstari wa mbele, endelea kupokea maono kutoka kwa Mwenyezi Mungu, endelea kututetea sisi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia kupitia sekta ya madini, kupitia wafanyabiashara wa madini Tanzania, na mimi ninazungumza kama msemaji wa wafanyabiashara wa madini Tanzania. Hakika Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako na tutaendelea kusimama na wewe, tukulinde ndani ya nchi na nje ya nchi. Adui yote atakayeinuka kupigana na wewe au kupingana na wewe, tuko tayari kusimama na wewe. Na ninarudia tena kutoa rai kwa wanasiasa wa nchi hii, na niseme tu hata kwa upande wa CCM, yoyote ambaye anataka kwenda kusimama Mheshimiwa Rais apambane na wewe, si tunashauri kabisa kwamba akuache usimame wewe, kwa sababu atakuwa sio mtu mwenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi. Tunakuunga mkono, tuko pamoja na wewe, tutasimama usiku na mchana kukutetea, maana umetusaidia wachimbaji, umetusaidia wafanyabiashara wa madini. Tunaenda kupata heshima, tunaenda kuheshimika duniani na mbinguni, tunaenda kuheshimika ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, endelea kufanya kazi, tuko pamoja na wewe. Asanteni sana.